Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir al amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumeamua tusikae bure bure baada ya salatu subuhi, angalau tupate kidogo tu maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliyomo ndani ya kitabu chake. Na mimi nimeamua kuchagua Suratu Al-Imran aya nambari ya 100 mpaka 105 kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuafikisha kufika. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwongozo wa maisha, na mwongozo huu ni kitabu chake kitukufu cha Qur'an pamoja na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu. Lakini pamoja na tahadhari zote Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotujalia kutupa, bado Waislamu tunalegea katika utekelezaji wa dini, na tumejikita kwenye dini yetu kwenye kuswali na kufunga tu, yakibakia yote katika dini yetu hatuyafanyi. Naomba tuyasikilize maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii namba 100, ikiwezekana mpaka 105 kama tutafika. Tuone kwanza tahadhari ya kwanza tulipewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii namba 100 ya Suratu Al-Imran. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, ba'da billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitaba yarudukum ba'da imanikum kafirin. Enyi mlioamini, ikitokea nyinyi waumini wa dini hii ya Kiislamu mnakitii kikundi tu miongoni mwa waliopewa kitabu, ahlal kitab, wataalamu wasomi wa Taurati na Injili, lakini pia ni wataalamu wasomi wa hii Qur'an. Ikitokea nyinyi mnawatii kikundi tu, sio wote, kijikundi chao kidogo tu, lakini kina wataalamu kawatii nyinyi, Allah asema matokeo yatakayotokea, yarudukum baada imanikum kafirin, ni kutolewa nyinyi katika Uislamu wenu na kurejeshwa katika ukafiri. Labda tungepima kidogo sasa hivi Waislamu, kwa mujibu wa huu mwongozo, hizi aya bado zinafanya kazi au hazitoi matokeo ambayo tunaona kwenye jamii? Kwa kutii tu baadhi ya vikundi vya Mayahudi. Tutoe mfano mdogo wa hii jamii yetu, kati ya dini yetu na mpira, ni kipi kipaumbele chetu kati ya mpira na hii dini yetu? Kipaumbele chetu ni kipi? Naomba msaada wenu. Ni mpira eh?
Kwa hiyo tayari aya inatoa jawabu. Tuangalie ijtimai itakapofunguliwa inshallah, halafu tuangalie kama kutakuwa na mpira pale Gombani, wepi kutakuwa na watu wengi. Kwa nini iwe hivi? Waliotengeneza mpira ni Mayahudi. Sasa wao sio lazima kupigeni vita vya silaha, hata vita vya fikra vinatosha katika kuwatoa katika Uislamu. Kwa hiyo Allah ametoa tahadhari hii akiwajua vizuri Mayahudi na tabia zao. Enyi waumini, ikitokea nyinyi mnakitii kikundi tu miongoni mwa waliopewa kitabu, yarudukum ba'da imanikum kafirin, watakutoeni katika Uislamu wenu na kupelekeni katika ukafiri. Haya maneno wanaambiwa maswahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama hizo, kwa sababu wao chokochoko zao zinajulikana vizuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wataalamu wa kitabu, lakini wao wamepindisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakafuata matamanio yao. Kwa ili waridhike katika maisha yao, lazima na nyinyi Waislamu wakutoeni katika dini yenu na kukupelekeni katika ukafiri. Sasa sio lazima wakufisheni misalaba. Na kuna mtu anafikiria labda mpaka awe kafiri mpaka avishwe msalaba. Wao wanakutoa kwenye matendo ya Kiislamu, ukauacha Uislamu, badala ya kuhubiri Uislamu ukahubiri mpira, badala ya kuhubiri Uislamu ukahubiri Diamond, badala ya kuhubiri Uislamu ukahubiri mambo ambayo hayana tija katika dini yako. Ndio tunaona katika maisha leo watu wengi wamezama katika upumbavu wa mipira na mambo ya miziki. Wametolewa kidogo kidogo katika dini yao, wanapelekwa katika ukafiri. Wa kaifa takfuruna, ni kama Allah analeta neno la mshangao hivi, anawauliza Waislamu waumini, na iweje nyinyi mkanushe, iweje nyinyi mkufuru? Wa antum, na nyinyi, tutla alaikum ayatullahi, na juu yenu nyinyi mnasomewa aya za Mwenyezi Mungu. Wa fikum rasuluhu, na mtume mko pamoja naye. Sisi kwa na mtume salama ni katika hadithi, maswahaba walikuwa naye live, wako ndani ya msikiti pamoja naye, yeye ndo kiongozi wa darasa, anaongoza aya za Mwenyezi Mungu kuzifundisha kwa masahaba, lakini bado Allah anawaona masahaba wanaanza kuelekea kusikotakiwa. Ndio maana akawapa tahadhari. Sasa iweje mkanushe? Wa antum, na nyinyi, tutla alaikum ayatullahi, na juu yenu nyinyi mnasomewa aya za Mwenyezi Mungu. Wa fikum rasuluhu, na mtume yuko pamoja na nyinyi. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila sirati mustaqim, atakayeshikamana kisawasawa na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, akafuata mfumo sahihi wa Qur'ani na Sunna, faqad hudiya ila sirati mustaqima, ameshaongozwa katika njia iliyonyooka. Sote hapa tutapigania tuongoze katika njia gani? Tuongoze katika njia iliyonyooka. Allah anatupa maelekezo. Yoyote atakayeshikamana na Allah akafuata sheria zake kivitendo, faqad hudiya ila sirati mustaqima, ameshaongozwa katika njia iliyonyooka. Ndugu zangu Waislamu, hebu leo tujiulize, na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuko wapi? Tumezitupa kwa kiasi gani? Uislamu leo umetupiliwa mbali, umebakishwa Uislamu kwenye kuswali swala yenyewe isiyotimia. Mkisema hivyo mnaweza mkaja mkaniuliza, kwa nini unasema haitimii? Inatimiaje swala ambayo haikuhamishi kwenye maovu na machafu? Haiwezi kuwa swala iliyotimia. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ambayo tutajimeza sisi ni inna salata kanat ala almu'minina kitaban Maukuta. Tumeelewana eh? Muda si hautupigi chenga. Lakini baada ya swala kuna nini? Hebu jiulize, baada ya swala kuna nini ambacho unakiendeleza katika Uislamu? Leo sisi tumeelekezwa maelekezo mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba rejee kidogo katika sura Juma, mwalimu wangu alitupitisha katika rakaa ya kwanza, kipengele kidogo tu cha aya. Allah alipotuambia fa idha qudhatu salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Katika sisi nani halalamiki maisha magumu hapo? Yupo ambaye anasema ana maisha mazuri? Kila mmoja analalamikia nini? Maisha magumu. Kipi kinakupelekeni muone maisha magumu wakati nyinyi mna mwongozo? Mnaongozwa na Qur'an, halafu mnasema maisha magumu, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii nukta aliyotupisha mwalimu wetu katika swala asubuhi hii, fa idha qudhatu salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Nini maana tuflihun? Tupate tufanye nini? Tupate tufanye nini Waislamu? Tupate kufanikiwa, si ndio? Kipi kitakachotupelekea sisi tufanikiwe? Katika hichi kipengele cha hii aya ni kipi ambacho Allah katuongoza nacho ili tupate kufanikiwa? Anasema mnapomaliza kuswali tawanyikeni katika ardhi, nendeni katafuteni fadhila zangu. Ndani ya kuzitafuta, wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Fadhila za Mwenyezi Mungu huwezi kuziona kirahisi kwenye macho. Yaani unaona ukatazama, labda ukafikiria leo naenda pwani nitavua changu 50. Nani anaweza kuliona hilo? Tumefahamiana eh? Ndio maana Allah akakwambia katafute, kwa sababu unakwenda kutafuta kuna ambacho hukioni. Katafute kwa sababu kitu ambacho unakitafuta hukioni, hujui utapata kiasi gani unachokwenda kukitafuta, lakini ili ukipate, wadhkurullaha kathira la'allakum tuflihun. Leo ni wangapi hatuna adhkari Waislamu? Na ni amri, sio hiari. Hiyo adhkari ni amri na sio hiari. Leo tuna bora kuzungumza kina Mayele, kina Cristiano Ronaldo, kina Kaka, kina Haaland kuliko kumzungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tusipoyafanya haya ndiyo tunatolewa katika Uislamu kupelekwa katika nini? Katika ukafiri. Wa kaifa takfuruna, na inakuwaje nyinyi waumini mnakanusha? Wa antum, na nyinyi, tutla alaikum ayatullahi, juu yenu mnasomewa aya za Mwenyezi Mungu, tena wafikum rasuluhu, na mtume yuko pamoja na nyinyi. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila sirati mustaqima, na anayeshikamana kisawasawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaongozwa katika njia iliyonyooka. Allah tujalie miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, mimi nitakwenda mbio mbio kidogo sababu najua kuna kazi za kufanya hapa katika tamasha nini, katika ijtima yetu. Najua kuna maandalizi hayajakamilika, kuna viongozi watakatoka kashughulikia majukumu, lakini nitakwenda kwa haraka haraka angalau tupate ule dondoo kidogo za kimuongozo, pengine Allah atazindua nyoyo zetu na tukaanza kuanzia leo tukaanza kufata Uislamu kama tunavyotakiwa. Ya ayuhalladhina amanu, Allah karejea tena kwa waumini, enyi waumini. Shida iliyokuwepo sisi hatujui kama katika Uislamu kuna Waislamu na kuna waumini. Tunaelewana? Katika Uislamu shida iliyokuwepo hatujui kama Allah wakati huu anazungumza na waumini na hazungumzi na Waislamu kwa maana ya Waislamu. Anazungumza na watu ambao yeye mwenyewe anajua akiwasemesha hao watatekeleza majukumu yao. Muislamu ni yupi? Muislamu ambaye hata ukimsemesha kwa aya hashughuliki na ule msemesho aliosemeshwa.
Lakini muumini akisemeshwa kwa ile aya anakwenda kwa mujibu wa maelekezo ya ile aya. Ya ayuhalladhina amanu, enyi muloamini, taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Enyi waumini, pamoja na hadhari zote mlizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakutakeni mumuogope inavyostahiki kumuogopa. Chukulia mfano wa kuogopa pahala ambapo unahisi hapa nitapata madhara, unapochukua tahadhari. Mimi hupiga mfano wa mafundi wa umeme. Fundi wa umeme pamoja na taaluma yake yote aliyokuwa nayo, bado stili lazima kwanza awe na testa, anakwenda kuujaribu upo haupo. Mbona haingii tu akaenda kwa sababu ni fundi umeme akauvamia umeme? Kwa nini anaanza na testa? Anajua akifanya mchezo umeme utamfanyaje? Utamuondosha duniani au utampiga na ukuta, utamsababishia maafa makubwa ule umeme. Na ndio maana anakwenda kwa kutahadhari sana na kuutazama upo haupo. Sisi Allah akatutaka tuwe na tahadhari. Kwanza, jambo la kwanza tutahadhari na Mayahudi na Manaswara, lakini pia Allah akatutaka sisi tumuogope inavyostahiki kumuogopa. Tena wala tamutunna illa wa antum muslimuna, na msije mkafa nyinyi isipokuwa nyinyi mnakufa hali ya kuwa mmeshajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kupi kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kuenda uwanjani kuangalia mpira? Ni kupi kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kuangalia matokeo yaliyo ndani ya WhatsApp? Hapana. Kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata sheria zake, ni kufuata utaratibu wa maisha aliyopanga aliotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, unapotembea tembea na safari ya mauti, ukijua wakati wowote utabamizwa kwenye safari yako ya mauti, utakatishiwa uhai popote ulipo. Tembea na uchamungu wako ukifanya kila liloridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, zikiwemo adhkari mbalimbali katika maisha yako. Leo kwa nini watu wanagombana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kinachowapelekea kugombana ni kwa sababu hawana uelewa wa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau wangejua dini yao, wallahi thumma wallahi, wasingegombana hata mmoja miongoni mwetu. Lakini kwa nini tunagombana? Kwa sababu hatujui dini yetu inasemaje. Watu wanakaa kwenye dini ya ushabiki na sio dini ya kitabu wala sio dini ya sunna, ni dini ya ushabiki. Kamsikia fulani kasema, na yeye anafuata alisema fulani, hatazami amekisema Allah, amekisema Mtume, naye yumo katika kundi la washabiki. Ataharibu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ushabiki wake bila kufuata aya wala kufuata hadithi. Kakuta kundi la watu lina mambo yao na anajiunga na hilo kundi. Enyi waumini, muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata taratibu za maisha tulizopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu ajiulize katika nafsi yake, anauelewa kiasi gani Uislamu, kwa kiasi gani anazijua ibada zake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, zinampa mafanikio au zinamharibia mafanikio yake? Unawezekana ukajiona unaswali na ukajihesabu kama mimi naswali, sina wasiwasi na swala yangu, lakini ichunguze swala yako kutoka asubuhi mpaka jioni, mpaka unapolala, swala yako imekuunganisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala yako imekuachisha na maovu na machafu. Kama haijakuachisha maovu na machafu, ujue swala hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala sio anayoitaka. Lakini unataka kujijua, chunguza zaidi katika kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala maombi yako. Allah anayajibu? Kama hayajibu, manake ni jawabu sahihi, kwa maana wewe ibada zako Allah Subhanahu wa Ta'ala hazipokei wala hazikubali. Tuelewana Waislamu? Tusije tukafa isipokuwa tumefanyaje? Tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanadamu anaishi katika maeneo matatu, hana eneo la nne analoishi mwanadamu. Tembea utakavyotembea, Allah akakuwekea maeneo matatu katika ulimwengu. Maeneo matatu haya, ikiwa maeneo haya matatu huyafanyii kazi, umehalifu Amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya maelekezo yake. Na haya ndio maisha yako Muislamu. Huna maisha mengine zaidi ya maeneo matatu. Nitayataja kwa faida ili mpate kujua kama tunaondokaje hapa katika msikiti baada ya salatu asubuhi. Je, maeneo matatu haya tunafanya kazi kwa kiasi gani? Allah anasema katika hii suratu Al-Imran, anaendelea kutukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayati liulil albab. Katika kuumbwa kwa mbingu na ardhi na mfuatano wa usiku na mchana, mwingiliano wa usiku na mchana, mfukuzano wa usiku na mchana, la ayati liulil albab, ziko dalili za wazi na hoja za madhubuti kwa watu wenye akili. Sisi sote hapa tunawezekana tukajihesabu tuna akili kwa sababu twapata kuchuma mapembe. Sote kujifanya tuna akili kwa sababu tunavuka kutoka Fundo na kuelekea Wete. Tukasema sote hapa tuna akili kwa sababu tunaweza kupanda mtumbwi na kufika kule bandarini. Hiyo sio akili aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima utazame akili aliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya ndio maisha yako. Ikiwa maisha haya hukuyatumia vizuri, wewe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni yule mwendawazimu. Wewe ndio utakuwa majununi bila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na umajununi wako si kwamba Allah atauhukumu kwamba akusamehe kwa sababu uendawazimu wako, ni uendawazimu wa kuutengeneza. Si uendawazimu aliokutia Allah Subhanahu wa Ta'ala kama akakurusha akili kwamba atakusamehe siku ya Kiyama. Huu umeutengeneza mwenyewe katika nafsi yako. Akasema Subhanahu wa Ta'ala, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Hawa watu wenye akili, hawa watu wanaweza kuishi katika maeneo matatu, ni wale ambao alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ni wale wanaomkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa wamesimama, wamekaa kitako au wamepumzisha mbavu zao katika majumba yao. Hebu jiulize wewe, katika maeneo matatu haya ambayo ndio uhai wako. Mwanadamu anakaa maeneo matatu tu: kusimama, kukaa kitako na kufanyaje? Au liko jingine? Hata wewe yuko angani bado atakuwa amesimama, amekaa kitako au amefanyaje? Hayo ndio maeneo mwanadamu anaoishi. Ukikosea maeneo matatu haya, huyafanyi kazi kama Allah alivyokuagiza kwamba nataka unitaje mimi Mola wako katika maisha yako, ima maisha ya kutembea, maisha ya kusimama au maisha ya kukaa kitako. Nataka iwe unakumbuka ufalme wangu, unakumbuka mamlaka yangu. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Lakini jambo jingine akatuamrisha Subhanahu wa Ta'ala, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, na kufanya tafiti kati ya mbingu na ardhi. Utafiti wa mbingu na ardhi tuufanye sisi Waislamu. Leo Waislamu wamekuwa sio watafiti wa mambo, wanaotafiti ni wasiokuwa Waislamu, halafu akutetea tafiti ambazo sio za sawasawa. Leo Waislamu wanathubutishwa na wasiokuwa Waislamu kuambiwa asili yao ni nyani. Ni kweli si kweli? Na wasingizia Waislamu. Yaani kuleta tafiti sio kwa sawasawa, kwa sababu Waislamu wameshindwa kufanya tafiti katika dini yao. Na sasa zama hizi tumeshindwa kufanya utafiti katika dini yetu kwa sababu hatutaki kusoma tukafanya na tafiti za maumbile ya mbingu na ardhi. Tukang'amua vitu vingi vinavyotokana katika mbingu na ardhi, tukaweza kuvitolea majawabu. Kwa nini? Kwa sababu hatufuati mfumo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Hatumdhukuru tukiwa tumesimama, tumekaa kitako, ikiwa tumelala. Hatumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hatupati majawabu katika mambo ya tafiti. Tumeelewana Waislamu eh? Kwa hiyo tunaendelea na Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kutuambia kwamba alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Watu wenye akili wanafanya utafiti wa mbingu na ardhi, halafu wanarejesha mrejesho kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mrejesho unaorejesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Allah, Baada ya kufanya utafiti wa wazi wa kina kabisa, wakaona maumbile ya mbingu na ardhi ilivyoumbwa na ukubwa wa mbingu na ardhi ilivyoumbwa na mambo yaliyo ndani ya mbinguni na ardhini, wanarejesha mrejesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hukuumba vitu hivi bure bure, hujaumba vitu hivi bure bure. Ikiwa mbingu na ardhi haijaumba bure bure, wewe umeumba bure bure hapa? Mbingu na ardhi haijaumbwa bure bure. Wewe ambaye ndio umetakiwa kusimamia haya majukumu yaliyoko ardhini na kuyasimamia yaliyoko mbinguni kwa kuangalia mbingu ilivyotengenezwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikisema hivyo watu kuchanganyikiwa. Sema anasimamia mbingu Allah Subhanahu wa Ta'ala na ardhi anasimamia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah katuleta sisi wanadamu kuja kusimamia ulimwengu. Tunaelewana? Yeye kaumba mbingu na ardhi, lakini si katutaka tusimamie majukumu yaliyopo ulimwenguni. Tuusimamie ulimwengu na kuuendesha kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka yeye, na isiwe kinyume chake. Leo wewe una malaika wawili, na hili nalo linatatiza wanadamu. Mtu anaambiwa tumekupa malaika wawili, lakini hajui utendaji wa malaika wake wanatenda kazi gani katika maisha yake. Asema tu wanaandika maovu na nini na mabaya, si ndio? Nani anasababisha waandike? Maana malaika wawili ambao umepewa wewe, hawa malaika kwanza wao hawathubutu kuandika jambo lolote ila kwa idhini yako. Unaelewa? Sio idhini ya Mwenyezi Mungu, eh? Nataka munielewe vizuri Waislamu. Kuna mtu anadhani wale malaika Allah kawaambia kaandikeni kila atakachokifanya mwanadamu, kikiwa kikubwa kikiwa, nani anaamrisha waandike? Naam. Sheikh anatambia yeye mwenyewe, wewe ndio unaamrisha andika. Leo nataka uniandikie mpira kutoka asubuhi mpaka jioni. Lakini unaambia malaika leo, sikiliza bwana, mimi leo nataka uniandikie subhanallah tupu mpaka jioni. Tumeelewana eh? Na leo namwambia leo sitaki kuandikiwa chochote. Kwani ukinyamaza ataandika nini? Eh? Nani anaamrisha aandike? Ni wewe. Ndio unamsababisha malaika aandike. Allah akamtuma tu, nenda kaandike kila atakachokifanya, kila atakachokisema, nataka unirekodie. Leo mmekaa kimya, mmefunga mdomo wangu, ataandika nini malaika? Na nina uwezo wa kumzuia leo asiandike chochote. Sema leo nafunga mdomo. Hata kuzungumza na nyie, sizungumza na nyie, leo nafunga mdomo, malaika ataandika nini? Sasa lazima tuelewe mfumo huu Mwenyezi Mungu aliotuwekea kwenye maisha, tujue tunachokifanya kwenye ulimwengu, tunachokiendea tukifahamu tunaendea kitu gani, kina maamrisho gani, kina makatazo gani, kina faida gani, kina hasara gani. Shida sisi tunaishi bila kujua faida, bila kujua nini, bila kujua hasara. Mtu anawekewa vitu faida havitaki, anaendea hasara. Tunaendelea na aya ya 103. Allah anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Na hii shughuli nyingine kwa Waislamu, aya maarufu sana, kila ulama anaipitia. Likitokea jambo dogo inasomwa hiyo aya. Aya maarufu, shikamaneni pamoja na kamba dini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala tafarraku, wala msifarikiane. Ukiwatazama Waislamu wako katika farika mbalimbali za dini yao, wanafarikiana kwenye funga, wanafarikiana kwenye utendaji wa majukumu ya kidini, hawaungani pamoja kama Waislamu. Leo Waislamu tumekuwa dhalili kwa kukosa muunganisho wa pamoja kwenye dini yetu. Waarabu wana sera yao, Wazanzibari wana sera yao, Watanganyika wana sera yao, nani wana sera, kila mmoja ana sera yake katika Uislamu, wakati Uislamu wote una sera aina moja. Leo imekuwaje kwa Waislamu? Tukoje Waislamu? Hapa hapa Fundo kuna watu wanafarika hapa za kidini. Ukiuliza mnafarikiana kwa nini? Sisi tuna manhaji yetu, tuna shehe wetu, tuna ulamaa wetu, tuna utaratibu wetu wa kuishi. Hakuna utaratibu zaidi ya utaratibu aina moja katika Uislamu. Hakuna. Na wallahi thumma wallahi utakuja kujuta siku ya Kiyama. Allah anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an Wala tafarraqu. Ameyasema haya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ugomvi wa makabila mawili kati ya Ausi na Khazraj, Mayahudi wa Madina. Amewaonya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuonywa kwa wale ndio wanaonywa umma wote wa Kiislamu na zama zote katika zama atakayoishi Waislamu. Muungano wetu ni muungano wa kidini, muungano kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu wetu. Leo tukoje Waislamu? Kila mmoja ana manhaji yake, kila mmoja ana utaratibu wake anaishi nao. Hatuna mwelekeo pamoja. Kwa nini hatujakubali kufuata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Katika watu matajiri duniani ni Waislamu. Lau kama tungekuwa tuna umoja na mshikamano, hakuna jambo letu moja hata moja lilokuwa katika Uislamu, katika mambo yetu. Lakini kwa sababu hatuna umoja na mshikamano, ndio tunakwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah anatuambia, anawaambia Aus na Khazraj na sisi pamoja nasi, zamani mlikuwa maadui, Allah akaunganisha nyoyo zenu mkawa kitu kimoja, mkawa ndugu wa moja kwa neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neema la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Leo si tukoje? Hiyo la ilaha illallah inasoma misikitini, la ilaha illallah inasoma madrasa, la ilaha illallah inasoma kila mahala. Lakini kwa nini la ilaha illallah Muhammad Rasulullah haituunganishi kama Waislamu? Tunayo makosa yetu ya kibinadamu, twapasa kufanya nini? Wafanya marekebisho. Tuelewane? Tusomeni elimu sahihi ya dini na twende kwa mashehe walio sahihi katika dini, sio tuende mashehe waliochupia chupia dini. Twende kwa mashehe wanaofundisha dini kwa usahihi wake, na hiyo dini iwe dini ya sahihi. Leo kwa sababu dini imevurugwa, na vilivyovuruga ni vitabu mbalimbali. Qur'ani kama Qur'ani haithubutu kuvuruga, lakini yale maandishi ya mashehe walioandika vitabu vyao wale mbalimbali, wale ndio wamevuruga Waislamu. Baadhi ya mashehe wamevuruga Waislamu, lakini ukikuja kwenye Qur'ani, wallahi thumma wallahi, Qur'ani itakuweka sawa. Anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, haka hii Qur'ani inaweka mwanadamu katika njia ya msimamo. Qur'ani haiyumbishi. Ukiona watu wanayumbishana huko, wewe usiwafuate hao, rejea Qur'ani tu basi. Tunaelewana Waislamu? Ukiona watu wanataabishana kwenye mambo yao ya kijamii, wewe usifuate, irejee Qur'ani, zirejee hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zitakuongoza, lakini hadithi sahihi, sio hadithi za kuokota okota ukasema hii hadithi ndio ni hadithi tu. Lazima urejee katika mfumo. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hi aqwam, haka Qur'ani inaongoza katika njia ya msimamo. Ukimwona mtu anayumba na Qur'ani, anayumba na Uislamu, hafuati Qur'ani. Ukimwona mtu anayumba na Uislamu, huku hayuko, huku hayuko, hajulikani yuko upande gani, hana msimamo na Qur'ani na Sunna, huyo hafuati Qur'ani. Qur'ani imetuonesha wazi, yaongoza katika njia ya msimamo. Tena wabashir alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum ajran kabira. Tuelewana Waislamu eh? Ukiwa katika farka, Allah anasema ikiwa mumo katika mifarakano Waislamu, idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum fa asbahtu bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Zamani nyinyi mlikuwa katika chini ya ukingo la shimo la moto, Allah akakuokoa na shimo hilo. Ausi walikuwa wanaenda motoni, Khazraj walikuwa wanaenda motoni, lakini Allah akawaokoa kwa kuwapa neema ya Uislamu, ndio akawavusha wasiingie motoni. Sasa wamekuwa ni watu wa peponi. Nimalizie aya ya mwisho 104 na 105, aya za mwisho 104 105 kwa haraka haraka. Allah anasema waltakum minkum ummatun yad'una lil khair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun.
Kule Juma tumepata wenye kumdhukuru Allah kwa wingi watafanikiwa, si ndio? Na hapa tunapata aya sasa kupeleka kwenye mafanikio Waislamu. Usipojiunga na Waislamu wenzako wanaofanya kazi ya Uislamu kwa kuita watu kwenye kheri, kuamrisha mema, kukataza mabaya, wewe hutakuwa katika watu wanaofaulu. Allah anaagiza wawepo katika nyinyi watu wawe ummatum. Kazi zao ni tatu. Ya kwanza, yaduuna ila alkhairi, wawaite watu ambao wako kwenye shari wawalete kwenye Uislamu. Tunaelewana Waislamu? Si tuna tabia ya kutokujielewa. Mtu anafanya mawaidha msikitini asema nishalingania. La, huko sio kulingania, huku umekumbusha. Wadhakiri fa inna dhikra tanfaul mu'minina, naendelea kukumbusha, ukumbusho utanufaisha kile mwenye kuamini. Ndio ananufaika na ile mawaidha kwa kumkumbusha. Lakini ambaye sio Muislamu yuko nje na dini yetu, yaduuna ila alkhairi, mukawaite watu mwalete kwenye khairi. Wakifika afanyweje? Wayamuruna bilma'rufi wayanhauna, waamrishwe kufanya mema, waamrishwe kuacha maovu. Wa ulaika humul muflihuna, na hao ndo watakao kuwa wenye kufanikiwa. Wale wenye kazi tatu wale, kuita watu kwenye kheri, kuamrisha mema, kukataza nini? Mabaya. Na tusijidanganye Waislamu, hatuwezi kuamrisha na kukataza kwa sababu tu mashehe. Hatuwezi. Allah ameamrisha kiwepo kikundi miongoni mwenu. Ni kikundi gani hicho? Hamwezi kuwa nyote, lakini lazima kikundi kiwepo. Ni kikundi gani? Amri inatokana na serikali. Amri haitokani na mtu binafsi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa Maka, akiwa tayari kashakuwa Rasulullah, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alitoroka hakuitoroka? Eh? Alipokuwa Madina alitoroka? Kwa nini hakuitoroka Madina? Maka kaitoroka, hajakuwa na nguvu za kuamrisha na kukataza. Tumefahamiana mpaka hapo? Alipofika Madina akapata nguvu za kuamrisha na kukataza, alitoroka Madina? Tusije tukajidanganya Waislamu tukajiona sisi hapa tunaweza kuamrisha na kukataza. Hatuwezi. Wapo wanaweza kukataza na kuamrisha, wako juu yetu. Sasa hivi akisema Mheshimiwa Hussein Mwinyi watu wavae nguo, wallahi thumma wallahi watavaa. Sasa hivi watavaa watu nguo. Akiwaambia kuanzia leo msitembee uchi Zanzibar hii, atake watu tembee uchi leo leo ataamrisha, na leo leo amri itafanya kazi. Ana nguvu za kuamrisha, ana nguvu za kukataza. Mimi nayo tuna uwezo wa kuzini, wadhakiri fa inna dhikra tanfaul mu'minina. Basi kwa hiyo Allah kaagiza kikundi kiwepo, kikundi ambacho kazi yake ni tatu: kuita watu kwenye kheri, kuamrisha mema, kukataza na mabaya, na hao ndio watakaotengenekewa, ndio watakaofanikiwa. Na ndio kile kikundi cha Mtume salama kikawa serikali ya Kiislamu. Tumeelewana eh? Kikundi kile kinatakiwa kila leo kiendelee kuwepo ndani ya maisha ya watu. Ikaja aya ikaonesha Muhammad Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwa nao alome pamoja wao wana nguvu dhidi ya maadui zao makafiri. Ruhamau bainahum, wanahurumiana wao kwa wao, washakuwa na nguvu za kuweza kuamrisha na kukataza, na wanasaidiana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hakuna mtu anawachezea kama Waislamu. Ndio ile huruma baina yao eh? Ukimfanyia Muislamu ujinga, kinakuja kikosi kinakabiliana na wewe. Ruhamau bainahum, anahurumiwa mwenzao kwa kuvunjiwa heshima tu, ni huruma kwa mwenzi wao. Kwa nini amdhalilishe Muislamu mwenzetu? Leo angalia wanavyodhalilishwa Waislamu wenzetu pale Lebanon, pale Palestina, tunawaangalia tu. Wale wa Saudia ndio kwanza ndio wachezaji wazuri. Cristiano Ronaldo, si madude dude gani yanaingia pale Maka, katika mji mtukufu wa Maka, wachezaji makafiri wanaletwa pale kwa mapesa mengi badala ya kusimamia dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tuzinduke, tuamke kuupigania Uislamu, tuusome Uislamu, tuujue unavyotakiwa Uislamu. Tusome kwa ikra bismi rabbika alladhi khalaqa. Tukisoma tukiwa mashuleni, tukiwa madrasa, ni lazima ikra bismi rabbika alladhi khalaqa, ndio utaweza kuongoza ulimwengu. Vinginevyo tutaongozwa mpaka tutakufa. Watatuongoza watu ambao hawataki kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watasimama wao mbele yetu wakiongoza maisha kinyume na utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi ni mkumbushaji tu, na siye mwenye uwezo wa kuamrisha wala mwenye wa nini.
Wa kukataza. Tunaelewana eh? Na ingekuwa nina uwezo wa kukataza, wallahi thumma wallahi, asengetembea mtu hata mmoja uchi. Na hawa wanaofanya liwati hawa ningewaua wote. Tumeelewana eh? Ningewakata vichwa wote nikaulia mbali, singewabakisha hata mmoja. Fisadi fil ardhi kama hii inakuja katika taifa la Waislamu, ningewakata vichwa wote nikaulia mbali, lakini sina uwezo. Nafanya nini? Nibakia tu kusema misikitini, nikimaliza waliosikia wamesikia, walioweza kufuata tafata, wasioweza wataangalia dunia inavyoendeshwa. Haya, lakini tushasema duniani. Tumefahamiana eh? Mwisho, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, wala msio kama wale walofarikiana na kukhtalifiana, min ba'di ma ja'atuhum albayinat, baada ya kufikishiwa ujumbe wa waziwazi. Jamani, farka haitakiwi kwenye dini yetu eh? Haitakiwi kwa namna yoyote. Haitakiwi farka ya dini ya Kiislamu kwa namna yoyote. Allah hataki farka katika Uislamu wake kwa namna yoyote. Mkijidai mna elimu zaidi kuliko Allah na mtume wake, haya wafarakanisheni Waislamu. Siku ya Kiyama adhabu yenu mtaiona, hata kama ni Waislamu. Wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu, wala msiwe kama wale farikiana kutalifiana, min ba'di ma ja'atumul bayinat, baada ya kupandishiwa waziwazi, kupa hoja za waziwazi. Walahum adhabun adhim, wana adhabu iliyo kubwa. Tumeelewana Waislamu eh? Ni farka inapelekea watu kwenda kuadhibiwa. Watu ambao hawataadhibiwa ni inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabili saffa ka'annahum bunyanu marsus. Inshallah mimi sina ilmu ya hivyo, nametaka kidogo angalau tupate angalau mukhtasari wa darasa kidogo asubuhi tusikie bure bure. Naomba nifikie hapo inshallah, na Mwenyezi Mungu tumuomba atuongoze na atudumishe katika dini yake, na atupe ufahamu wa sahihi wa dini yake, na atusaidie kuufuata kwa vitendo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.